Umemwona yule mkaka?
Unaona kama mtoto wa darasa la 5. Form 4 kweli?
Mpangaji huu kiboko.
Nyinyi ndio mnasababisha ile jua mpaka linawaka kiasi hicho.
Haiwezekani, kazi tumefanya wote na gwabuku.
Huduma mwanao tumepata.
Simpendi.
Chapa vibao. Sio shida zangu.
Mimi ile kazi nimeshindwa.
Hapo nikajionee.
Miaka mingi iliyopita nikopo najikopesha.
Halo.
Nimekuja kuchukua mzigo.
Kodi ya miezi 4.
Mimi hapa sina pesa aina yoyote.
Tenge na nyanya sikwambii tukakutana na chanyoka.
Tabia ya Waswahili nyinyi mkishamuona mtu tu anaanza kujishughulisha kidogo, basi ile mnamfatafata.
Kachukue kio jiangalie hilo sura lako lilivyo. Na hii pia kazi yetu. Mviuo mimi ndio ninauweza.
Form 4.
Kwa nyumbani unanifuata kazini.
Wewe umekuja hapa mjini kutafuta kazi au kusoma?
Kila nitakapokutana naye na mchamba niende gengeni, niende gengeni nikimwona na mchamba.
Kwani nyinyi hamna kazi za kufanya?
Nimekaa na mzee.
Wewe tena ungepigiwa simu ya bwana hapo saa 11 ushavaa na ushaona.
Njaa inaniuma.
Yaani mtu anatoka kuamka tu wewe asubuhi asubuhi ushafika vipi?
Hakuna salamu.
Ndugu yako kivipi?
Unakaa kama mshamba.
Nimemsuuza, nimemwacha kweupe.
Umefika form 4?
Na vipi ndugu yangu?
Poa vipi?
Fresh, naona kama kawaida.
Sawa.
Hivi anavyofanya kweli rafiki yako Duke yana uhakika?
Duke kafanya nini? Au kakufanya nini?
Unajua Duke anachokifanya hata mimi sijalizika kutoka ndani ya moyo wangu. Ndio maana nikaona kabisa nije kwa rafiki yake, nije kumwambia. Umeona eh? Unajua Kugima, sikiza nikwambie.
Sikiza.
Duke kama Duke. Anajua kabisa yule pale Emi mimi nishaenda kutoa barua kwao. Umeona eh? Kwa hiyo kama nishaenda kutoa barua kwao, yani yeye alafu anajifanya kidume ni anakula mke wa mtu, au sio?
Unajua Choneke, Emi na Duke mapenzi yao yameanza muda mrefu. Umeona eh? Kwa hiyo nyinyi mnaingilia mapenzi ya watu. Umeshaona? Sasa nyinyi mnakuja kutoa barua ya kwao wenyewe washaanza kupendana huko muda. Yaani kuwatenganisha hapo ni ngumu.
Mimi nimejua nakuja kuongea na mtu ambaye mwenye akili, kumbe zilizoenea, kumbe akili huna mwanangu. Ina maana unataka kusema Duke na yule pale rafiki yangu nyoka aloanza Duke.
Sasa wewe usichokijua hapo ni kipi?
Unaniuliza mimi tena?
Kumbe namuuliza nani? Au namuuliza mtu wewe usichokijua kipi?
Ikujibu sasa uko unanigeukia tena mimi?
Ndio ujue kwamba swali hili la kwako wewe.
Nisikize nikwambie, siasa hizo sizitaki. Kitu kinahesabika kile ambacho kilichoanza kutangulia. Kwa sababu ukija kuangalia pale anajulikana nyoka, sio Duke. Wale hata kama wakikutana huku chochooni sio pale nyumbani. Sijui unanielewa lakini.
Kwa hiyo mwanangu umejipanga kutoka huko uje kunifanyia fujo.
Sio kama kupanga mwanangu, mimi nimejua nakuja kumwambia mtu mwenye akili timamu, kumbe mwanangu na yeye akili huna vile vile. Yaani unasema kabisa yani kabisa yani kiwepesi wepesi. Yaani mimi nakuja kukwambia bado umwambie rafiki yako anachokifanya sio kizuri, wewe unaongea wepesi wepesi. Alafu isitoshe iko vipi? Hivi Duke kama Duke, Yaani Emi anaweza akakipenda kile kiduke yani kibushuti. Yaani bado ampende nyoka, yani handsome boy midevu chekwa. Yaani ampende kile kibushuti.
Huyo unataka ujiulize wewe. Hivi Emi kuna kitu gani kakipenda kwa Duke? Aende akamshobokee midevu.
Yaani wewe
Umeshaona? Ndio ujue kwamba Duke ana utamu wake.
Mimi sijakubali. Yaani kitu kama hiko mwanangu sijakubali. Mimi najua wewe ni chawa, au sio? Alafu nimekuja kwa mtu ambaye mwenye akili timamu, kumbe akili huna.
Asante.
Huna.
Asante baba.
Ungekuwa na akili usingesema pumbavu kama huko, sababu kama Duke kama kaanza, kwa nini asingepeleka barua? Yaani sisi tupeleke barua afu aseme ndio Duke kaanza mapenzi, una akili timamu wewe?
Mwanangu nini? Sema Mungu ngorokana kaliletea Sasa wewe ndio tambaa, mimi niko mtaani kwangu hapa.
Hebu tambaa bwana uko nawe bwana. Mtaani Wewe mimi sehemu yote mimi nakaa.
wewe ndio uamshe. Haya kaa.
Ndio sawa nakaa.
Angalia, mimi najua jitu lina akili timamu. Yaani jitu linaweza kuelewa kubwa zima, kumbe akili halina yani.
Lakini timamu ndio nijiulize nyinyi, kwa sababu yule mapenzi ameshaanza muda. Nyinyi mshaona mapenzi ya watu ndio mnaanza kupeleka barua.
Wewe mjinga kweli.
Kwani nyinyi hamjui kama wale wanapendana?
Hakuna, yaani kama ukipendana nikipeleka barua. Alafu sikiza kwa nitakupasua sasa hivi mwanangu. Hoja ndio vizuri, haki ya Mungu nakupasua.
Eh?
Mimi nakupasua kweli, umeelewa?
Nipasue. Kila rahisi.
Nakupasua kweli wakugima.
Hapo mimi ndo ninapopataka hapo eh.
Kupasua kweli?
Nakwambiaje hapo ndo napotaka wewe lianzishe uone. Sikiliza mwanangu, mimi mambo hayo nimestaafu muda tu. Umtaa hapa mimi nimehamia hapa, watu wanajua mimi mstaarabu. Sikiliza mwanangu, yani kama wewe uchawa, nenda kaanzisha uchawa huko huko. Sio hapa. Wewe mwanaume nini wewe? Unachukulia vitu kirahisi rahisi eh? Wewe mwanamke kapenda mwenyewe flagi. Kama mahindi Duke she. Unaona? Alafu unakuja kumaindi mahindi. Oa, mwanangu Duke, respect sana.
Emi. Mbona unalala hivyo vipi? Emi mwanangu. Mbona siku hizi sikuelewi elewi?
Sasa unielewi nini mama?
Unalalalala ovyo, mvivu wa kufanya kazi, nikipika mboga unachagua. Eh? Hebu niambie tatizo nini mwanangu?
Kwani mama, mtu kwani akichagua chakula au akichagua mboga kwani kuna dalili ya nini? Si kawaida tu.
Kawaida eh? Mimi
Muda mwingine mimi nakuwa nimevichoka.
mtu mzima lakini usinifiche na kuuliza kwa sababu mwanamke rafiki yake mama yake. Mimi kama rafiki yako, kama ukuniambia mimi utamwambia nani mwanangu matatizo yako?
Sawa mama. Mimi nakwambia.
Ehe.
Ila usije ukamwambia baba.
Sawa, simwambii.
Mama, mimi ni mjamzito.
Unasemaje mwanangu?
Mimi ni mjamzito.
Hiyo mimba ya nani?
Hilo swali sasa linanitia ugumu hata kujibu.
Ndio maana unakataa kataa, oh sijui nini sijui nini. Ndio hivyo.
Mama, mimi naomba tu utambue kwamba mimi ni mjamzito basi.
Sio nitambue. Huyo babako mimi namwambia nini?
Kwani hapa tumeagana baba hatojua?
Atakuja kujua tu kwa hiyo siri au hicho unasema kiazi labda kitakuwa kikui. Wewe mtoto mbona unaenda kutafuta balaa kubwa?
Usimwambie basi na wewe.
Simwambie. Mtoto mbona katafuta balaa kubwa baba yake jinsi alivyo? Afu leo anaenda kutafuta matatizo kama haya. Hatari da.
Niambie mama yake.
Oh, vipi?
Safi kwema kabisa.
Tajiri leo upo?
Nipo niambie.
Poa, karibu.
Safi vipi chapati zipo?
Chapati zinapatikana. Zipo chapati.
Hapo utanipa 4.
Chapati nne bado nitakudai 200 hapa.
Mbona jana sijanunua kwa bei hiyo?
Ndio wewe ndashaka kama vitu vimepanda, vitu viko juu, tusiulizane maswali mengi tena jamani.
Au tunachukulia noti matajiri eh?
Utajiri wapi? 300 na utajiri jamani, mbona hivyo na maneno maneno wateja.
Sasa
Mbona hesabu vizuri.
sema ninachopenda chapati zako laini.
Chapati nzuri hizi, chapati zinaita. Sinyie tu Waswahili.
Kama wewe mwenyewe vile.
Watu wa mtaani mshaanza maneno maneno.
Anti, mimi naondoka bwana.
Usiondoke, subiri na chapati. Hapa tuongee kidogo na wewe una haraka gani na wewe? Nisubiri. Nisubiri tuongee kidogo na mazungumzo na wewe. Subiri usiondoke damu yangu.
Hizi kaanga.
Ah, zokanga ziache baba mzee na nyua soda yangu jamani, mbona hivyo?
Wewe da hizi unaona?
Ah, na nyua soda yangu mwanzo tamaa tu.
Ah!
Na mabili yangu niletee hivyo.
Mama huko kuna tendea ni sawa eh?
Au una change mimi nakudai wewe.
Njoo vipi?
Mimi nakudai, sio change.
Vipi? Tumeanza lini kukimbiana?
Yaani mimi nikukimbia nyoka? Mimi sijakukimbia.
Hujanikimbia wakati unanikimbia?
Mimi si nimetoka kununua chapati hizi hapa.
Wewe unanunua chapati unalaa saa hizi, unanunua chapati uende kwenye chai. Mimi niendelee kuteseka ndani ya moyo wangu, niendelee kusubiri jibu mpaka leo.
Nyoka. Mbona sasa unaanza kubwata tena mababa yani? Eh? Hivi kwanza unakumbuka ile siku ambayo tulikutana na yule babako mkwe? Eh? Alikwambiaje? Mimi nikamuelekeza bwana, huyu ndio mkwe wako, akasema ah, mkwe wangu karibu sana. Sana, karibu sana nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kama ingikopo kama majibu hakuna, asingeniambia mambo kama yale, angenichana pale pale, lakini simuona jinsi alivyoniambia. Yaani nikafurahia yani wewe ufike pale.
Hata kama ushaanza ngonjera zako. Sasa sikia, mimi nahitaji jibu au nahitaji pesa yangu?
Nyoka, mambo kama hayo ya kuongea nyumbani sio hapa.
Sasa ndio ukafuate barua yangu wewe ulete pesa yangu wewe vipi bwana? Hizi naenda kula mimi sasa, naenda kunywa chai. Mimi nahitaji jibu, nahitaji pesa yangu. Na kama hamna jibu ije pesa yangu.
Karibu.
Asante. Vipi, mbona umelala unaumwa?
Nimelala tu.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Nipo poa. Sijui kwanza niende choo.
Ufanye haraka basi na ukiendaga chooni. Wiki nzima.
Mbona kula udongo?
Hiki ndio kilichonileta.
Hauna jenga nyumba tumboni.
Sijawahi kusikia kama kuna mtu anajenga tumboni. Ila mimi nataka nikwambie tu mpenzi wangu.
Niambie.
Mimi na ujauzito.
Kuna mimba? Sema hiyo furaha kuitwa baba. So mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri sana niitwe baba. Kila siku ananiambia wenzangu, we hauna mtoto, si nini, hauna uwezo. Leo nina furaha leo. Yaani napata mtoto.
Lakini mimi ndio maana siku nilikwambia fanya haraka, peleka barua nyumbani ili ujulikane. Una sasa mpaka imeshatokea hivi na ujauzito. Unategemea kule nyumbani itakuwaje?
Barua nitaleta, wewe usijali.
Fanya haraka sasa ili ajulikane baba Kijacho kama ndo wewe.
Lazima. Wewe usijali, barua nitaleta.
Afu ikanga ishachakai. Nifanye mpango nikuletee nyingine.
Ah, sawa.
Unaona?
Yeah.
Sasa ngoja mimi niondoke.
Ah, poa.
Ngoja kupa taarifa hiyo tu.
Haya.
Ah.
Yaani jambo langu limefanikiwa. Naitwa baba muda si mrefu. Naitwa baba muda si mrefu. Da, furaha kubwa sana ninayo moyoni. Da.
Umemwona yule mkaka?
Unaona kama mtoto wa darasa la 5. Form 4 kweli?
Mpangaji huu kiboko.
Nyinyi ndio mnasababisha ile jua mpaka linawaka kiasi hichi.
Haiwezekani kazi tumefanya wote na Gwabuku.
Huduma mwanao tumepata.
Simpendi.
Chapa vibao.
Sio shida zangu.
Mimi ile kazi nimeshindwa.
Angu nikajionee.
Miaka mingi iliyopita nikopo najikopesha.
Halo.
Nimekuja kuchukua mzigo.
Kodi ya miezi 4.
Mimi hapa sina pesa aina yoyote.
Tenge na nyanya sikwambii tukakutana na chanyoka.
Tabia ya Waswahili nyinyi mkishamuona mtu tu anaanza kujishughulisha kidogo, basi ile mnamfatafata.
Kachukue kio jiangalie hilo sura lako lilivyo. Na hii pia kazi yetu. Mviuo mimi ndio ninauweza.
Kwa nyumbani unanifuata kazini.
Wewe umekuja hapa mjini kutafuta kazi au kusoma?
Kila nitakapokutana naye na mchamba niende gengeni, niende gengeni nikimwona na mchamba.
Kwani nyinyi hamna kazi za kufanya?
Nimekaa na mzee.
Wewe tena ungepigiwa simu ya bwana hapo saa 11 ushavaa na ushaona.
Yaani mtu anatoka kuamka tu wewe asubuhi asubuhi ushafika vipi?
Hakuna salamu.
Ndugu yako kivipi?
Unakaa kama mshamba.
Nimemsuuza, nimemwacha kweupe.
Umefika form 4?